Leo Mpenja TV Updates tupo na mratibu wa klabu ya Simba Abbas Suleiman Ally akizungumza nasi kutoka mjini Ismailia nchini Misri ambako Mnyama ameweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano hususan Ligi Kuu ya NBC lakini pia Kombe la Shirikisho barani Afrika.
100% ameridhishwa na kambi kwa sababu kama unafahamu ni kambi ambayo siku zote ni 5 star. Tulishazungumza huko nyuma kwamba Simba sasa ishakuwa 5 star. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunachokifanya ni 5 star. Kwa hiyo mwalimu ni yeye kwa mara ya kwanza kufika hapa, lakini kama unavyojua Simba haikuwa mara ya kwanza kufika hapa. Kwa hiyo mpaka tunaamua kurudi hapa, ina maana ni sehemu ambayo tumeridhika nayo na sehemu ambayo tumekuwa na uhakika kwamba ni sehemu sahihi. Kwa hiyo mwalimu 100% ameridhika na kambi.
Mratibu wa timu, vipi wachezaji wote wa zamani na wapya mliowasajili wote wameripoti kambini? Ukiachana na Lameck Lawi ambaye bado jambo lake halijakaa sawa.
Ya 99.9% ya wachezaji washawasili kambini. Wachezaji wapya 100% wote washaripoti kambini. Wachezaji wa zamani kuna baadhi ya wachezaji wawili au mmoja ambaye hajaripoti, lakini tunashukuru kwamba wachezaji 99% wote wako kambini na wako tayari washaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.
Naam, tumeona mmefanya usajili wa wachezaji wengi. Kwa mtazamo wako wewe unavyoona mazoezi mpaka sasa, muunganiko unauona ukija kwa haraka?
Kimsingi muunganiko unategemea na aina ya wachezaji ambao wamewasajili, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba tumewasajili wachezaji wengi, kwanza ni vijana, lakini wengi ni top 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 players. Kwa hiyo unaposajili wachezaji vijana kwamba uwezo wao kuelewa na uwezo wao kufanya vitu kwa makini unachukua ni mwepesi zaidi, tofauti na unavyomchukua mchezaji ambaye kidogo umri umekwenda, kwa sababu kama unavyofahamu kazi na umri, kazi na umri. Kwa hiyo wachezaji tu kusajili wengi ni top player, wengi ni vijana, kwa uwezo wa catch up vile vitu ambavyo mwalimu anavitaka umekuwa kwa haraka. Kwa hiyo kama wanaweza kuelewa kwa haraka, maana yake muunganiko pia unakuwa haraka, kwa sababu kati ya wale wa zamani na hawa wapya wamekuja, kuna mwalimu mpya ana staili yake ya kucheza. Kwa hiyo hata wachezaji wapya pia staili ambayo mwalimu anataka kucheza ni mpya kwao, kwa sababu sio mwalimu ambao alikuwa wako naye. Kwa hiyo huu mfumo umekuwa ni rahisi kwa sababu wachezaji wa zamani na wachezaji wapya wote wamekutana na kitu kipya na wote wanatakiwa kufanya kitu kimoja. Kwa hiyo imekuwa rahisi kuunganika kwa sababu wote wanafanya kitu ambacho mwalimu anakitaka. Imekuwa kipya kwa wote, sio kipya kwa zamani tu au kipya kwa wachezaji wapya. Kwa hiyo namna moja au nyingine imesaidia kwamba sisi wachezaji wetu wameweza kucatch up haraka zaidi.
Kocha Fadlu Davids anaeleza nini kuhusu viwango vya wachezaji wake ukizingatia ndio kwanza ameanza kusuka timu ya ushindi?
Ni mapema sana kumuuliza mwalimu kwamba unazungumziaje wachezaji wako, kwa sababu mwisho wa siku ujue kwamba hawa ndio wachezaji ambao wamesajiliwa na ndio wanaenda kuwatumia katika msimu. Kwa hiyo vyovyote ilivyo, yeye ni kazi yake kuhakikisha kwamba wachezaji wao wanakuwa kwenye top top level, waweze kumpa matokeo yeye, lakini waweze kuipa matokeo Simba na tufikie malengo ambayo kama klabu tumejipangia kwa msimu huu.
Baada ya Simba Day ni ngao ya jamii ambapo mtacheza nusu fainali dhidi ya mtani wenu Yanga, na msimu uliopita kama sijasahau mlifungwa fainali uwanja wa Mkwakwani, lakini pia kwenye ligi zile mechi mbili zote mlipoteza. Safari hii mnajipangaje kuhakikisha mnafanya vyema?
Kujipanga ndo kama unavyotuona tuko kwenye mazoezi, tuko kwenye pre-season kwa maana kutafuta muunganiko, kwa maana kutafuta fitness, kwa maana ya kutafuta ushindi kwa kila mchezo unafika. Kwa sababu kama unafahamu Simba ni timu kubwa na kwenye mchezo kila mchezo kwenye Simba ni fainali. Kwa hiyo haijalishi kwamba tunaenda kucheza na Yanga, Yanga ni mabingwa, unafahamu mara tatu mfululizo, lakini hiyo haitupi shaka sisi kwa sababu sisi ndo watetezi wa ngao ya jamii na tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kutetea ngao yetu. Kwa hiyo inshallah yeyote ambaye ametupangiwa sisi atajua, kutafahamu, anafahamu kwamba sisi ndo mabingwa watetezi na tuko tayari kwa ajili ya kutetea ngao yetu.
Joshua Mutale, Steven Mukwala, Jasha au Augustine Okejepha ni miongoni mwa wachezaji wanaosubiriwa kwa hamu sana, hasa ukizingatia zile sifa ambazo wanamwagiwa na semaji Ahmed Ally. Vipi kwa unavyowaona mazoezini, wanasimba watoke kifua mbele kwamba ufalme wa mnyama unarudi?
Hao ni wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba na kazi yao kwenda kufanya kile ambacho Simba anakihitaji. Nafikiri wana Simba baada ya wachezaji wao kusajiliwa, sasa hivi dunia ni kama kijiji. Tayari washaingia huko mjini YouTube na sehemu gani kuwafuatilia wachezaji na kuangalia walikuwa wanafanya nini huko nyuma. Kwa hiyo ni swala la muda tu wao waje kwa wingi siku hiyo kuja kuangalia kuendeleza kile ambacho wameshawahi kufanya huko nyuma, kwa sababu mpaka tumefikia kwa sajili, ina maana kuna kitu wamechokifanya kizuri huko na ambacho sisi tumevutiwa nao tukataka huduma hiyo waje kukiendeleza na kukifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kimsingi zaidi Ahmed Ally ana uwanda mpana na sehemu yake kucheza, kusifia, Na kuhakikisha kwamba watu wanapata sifa zinazostahiki. Kwa hiyo lakini wapenzi na washabiki wa Simba waje kwa wingi kwenye Simba Day, waje kupata utamu huu ambao Ahmed Ally akiendelea kuchagiza na kuanikiza huko kwenye mitandao ya kijamii. Boli itatembea sana. Boli itatembea sana. Boli itatembea sana. Yaani ukisikia ubaya ubwela ndo huu.
Mratibu, kwa kumalizia bwana, unatuma ujumbe gani kwa mashabiki na wanachama wa Simba?
Waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kwenye siku ya Simba Day, kwa sababu watakuja kupata kitu kimoja fantastic katika Simba Day ambazo watakuja wakaenjoy. Niwahakikishie Simba Day wataenjoy zaidi. Kwa hiyo usikose ubaya ubwela, kuja kwa wingi ukiwa umeianikiza na nyekundu na nyeupe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.